Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Hamjambo. Nawakaribisha katika ibada ya siku hii ya leo tunapoenda kusikiza neno la Bwana. Na kabla ya lolote, na tuweze kuomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunalimidi jina lako masaa haya ya mchana. Tuendapo kusikiza neno lako Bwana wa majeshi, wacha Roho wako aenene nasi na utuongoze katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Leo hii tunaenda kupata neno la Bwana kwa kichwa ama kwa mada, hujafika mwisho. Hujafika mwisho. Na watu wengi katika maisha haya wanaenda wanafika mwisho. Unapata mtu amekaa katika ndoa muda mrefu, amekaa katika hali ya kuchumba muda mrefu. Unapata mtu anasema nimefika mwisho, ndoa hii sitaki tena, nataka talaka, nataka kutoka. Wamama anasema nataka kurudi kwetu, mume anasema nataka kufukuza huyu ni wewe mwingine. Wakati mwingine pia unapata mtu amefanya kazi muda mrefu, alafu wakati mwingine anasema nimechoka na hii kazi, nataka nifike mwisho, nataka niende nianzishe biashara yangu. Ilhali wale wenye wako ndani wanakaa wanasema ya kwamba biashara hii imenichosha, nimefika mwisho, sioni matumaini, sioni mambo yakiendelea vizuri, profit yake iko chini. Watu wanakaa wamefika mwisho. Lakini nataka kukupa tumaini asubuhi hii ya leo, mchana huu wa leo, hujafika mwisho. Tutaanza moja kwa moja katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 14 aya ya 10. Kutoka ni 14 aya ya 10 mpaka 12. Biblia inasema hivi: hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa ili huku ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hilo silo tulilokuambia huko Misri, tuache tuwatumikie wa Misri, watumikie wa Misri kuliko kufa jangwani? Angalia, nataka kukupeleka katika Agano la Kale. Wakati wana wa Israeli walikuwa utumwani, Mungu amewatoa, amewapeleka, wamefika kando ya bahari. Bahari limejaa maji, kando kando ni milima, nyuma ni Farao na majeshi yake wanawafuatilia. Wamefika mwisho wa safari. Je, wafanye nini? Walalamike au wafanye nini? Kabla ya kukueleza hilo, ni muhimu sana nikupe historia ya ni kitu gani kinachofanyika. Wana wa Israeli ambao ni makabila 12, wana wa Israeli wa Yusufu ambaye kwenda Misri, lakini walipomuuza Misri, Bwana akawa pamoja naye, Bwana akambariki, akamfanya hata awe mkuu katika wilaya ya Misri. Unaposoma katika Mwanzo sura ya 43, samahani, Mwanzo 45 aya yake ya 4, unapata wana wa Israeli wanamwambia Yusufu kwamba utusamee tulikuuza, lakini Yusufu anawaambia kwamba nyinyi mliniuza, lakini Bwana alikuwa amekusudia mema, mlinipeleka mbele niwahifadhi katika njaa hii, na sasa hivi Bwana amenitukuza katika Misri yote. Kwa hivyo tunapoangalia historia hiyo tunapata ya kwamba wana wa Israeli baada ya kukutana na ndugu yao Yusufu wakakaa katika hali hiyo ya kuishi katika Misri, katika nchi ya Gosheni, wakatajirika, wakaongezeka na wakawa watu wengi sana. Kwa hivyo wana wa Israeli walienda kuishi na Yusufu, wakaongezeka hata wakaanza kuwa tisho katika Wamisri. Na baada ya muda mrefu huyu Yusufu akafa, na wana wa Israeli wakatumikishwa katika utumwa. Utapata hiyo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 50 aya ya 26. Walipoongezeka hivi, Yusufu akafa, lakini akawaambia kwamba Bwana atawajilia, na Bwana akiwajilia, Mungu atawatoa katika hapa awapeleke katika Misri, munipeleke mpaka nchi ya Kanani. Unapata Kutoka ukianza aya ya 8, baada ya kifo cha hata yule Farao aliyekuwa akimjua Yusufu pia akafa. Pakazuka na Farao Usiwe na shaka, Farao ilikuwa ni cheo, sio jina. Kwa hivyo Farao ni kiongozi wa Kimisri. Baada ya Farao mwingine ama rais kuchaguliwa ambaye ni Farao mwingine kuchaguliwa ambaye hakutambua Yusufu wala hakutambua yaliyotokea katika wana wa Israeli, wakaanza kusema kwamba wana wa Israeli wanakuwa wengi na kwamba huenda siku moja adui zetu. Kwa hivyo tutafanya nini? Tuwatumikishe na tuwatumikishe kwa kazi nzito waweze kufa. Lakini punde tu alipofanyishwa kazi nzito, utasoma hiyo katika kitabu cha Kutoka 1 aya 8 mpaka 11. Walipotumikishwa kazidi kuwa wengi, ikabidi Farao aseme wanaume wote wanapozaliwa wanaume, kijana mwanaume auawe. Wale wazalishaji ambao walikuwa ni wa Kiebrania wakawaficha watoto, wakawaogopa, ijapokuwa hawakuwa watoto. Na kuna mtoto mmoja alipozaliwa mama yake akamficha, na ilipokuwa ameanza kuwa mkubwa kidogo hawezi kumficha tena, akampeleka kwa mkono wa dada yake Miriamu, akamficha karibu na mto, akapatikana na mtoto wa Farao, binti Farao, akampeleka akamlea katika kasri ya mfalme Farao, akawa kijana wa Farao, lakini yeye mwenyewe hakusahau mimi ni Mwisraeli, ni Mwebrania. Kwa hivyo Mungu alimchagua huyu kijana anayeitwa Musa ili kuwaokoa na kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa. Utumwa upi? Wana wa Israeli walipomlilia Mungu, Mungu akasikia walipokuwa pale utumwani. Na baada ya Mungu kuwasikiliza, akasikia kilio chao kutoka mbinguni. Utasoma hilo katika aya 23 mpaka 25. Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli walipomlilia pale mbinguni. Alipomlilia pale Misri, akasikia kilio chao mpaka mbinguni. Na aliposikia, nini kilitendeka? Mungu akaamua kutuma huyu mkono ulio hodari na miujiza mengi. Alifanya miujiza takriban, ndiposa Farao akaacha wana wa Israeli waende wamtumikie Mungu, watoke katika nchi ya Misri. Baadhi ya miujiza hizo nitakutajia tu haraka haraka ambazo zinapatikana katika kama sura kuanzia sura ya 7 mpaka karibu sura ya 11. Utapata miujiza hizi zote ambazo tenda mbele ya Farao. Moja wapo ama moja mpaka 10 nikifuata haraka haraka. Ya kwanza ni fimbo ilipogeuka nyoka. Musa akafanya miujiza ile, ijapokuwa Farao alifanya kama miujiza tatu zilizofuatana akifuatilishia yale Musa aliyafanya, lakini baada ya ile ya tatu hawakuweza kufanya miujiza hiyo, wakalemewa. Miujiza wa kwanza ulikuwa ni fimbo kuwa nyoka, miujiza wa pili maji kugeuka kuwa damu, muujiza wa tatu vyura vikaja zikajaa kila mahali katika nchi ya Misri, kwa manyumba ya Misri mpaka hata kwenye kitanda. Ya nne, chawa wakaja katika nchi, kukawa na chawa kila mahali, hata Farao katika usafi wake wote akawa na chawa, sio kitandani, sio kwenye mwili, sio wapi, chakulani. Baada ya inzi kukaingia, baada ya chawa kukaingia inzi. Inzi walioshika mpaka chakula mpaka maji, wakaoza, kunuka kila mahali. Baada ya hiyo miujiza wa sita ikawa ni tauni nzito. Tauni ikaja kwa watu. Baada ya tauni hile ambalo ilipiga watu na wanyama, yakaja majipu kama muujiza wa saba, majipu yenye kufura, si mtu si mnyama, wote wakawa wanaugua. Anamwambia Musa, jamani, toka toka. Lakini baadaye Mungu anafanya moyo wake mgumu, anawaambia hamtoki. Baada ya hiyo mvua ya mawe mazito, hailstone, ikanyesha mpaka watu wakalalamika, wakasema heri hao wana wa Israeli watoke. Lakini wanapotoka wakawakataza tena. Muujiza wa tisa, nzige ingia wakakula kila miche, nchi ikakauka. Baada ya hiyo kukawa na giza nene. Wana wa Israeli wakalia kilio, toka, endeni kabisa. Wakawateka nyara, kila mtu akaomba kama ni suti, wakaomba kama masufuria makubwa, dhahabu, fedha, wakaomba kila kitu kizuri. Ingelikuwa ni wakati huu tungesema wale wasomi wangeomba mpaka majirani zao wa Misri laptop, waombe makamera, waombe simu kubwa kubwa, waombe tutapiga selfie pale tukiwa tunaomba. Wakawateka wa Misri. Kitambo wa Misri wagundue wana wa Israeli walikuwa wametoka Wakaanza safari ya kuelekea Kanaani. Safari hiyo ilikuwa aje? Kulikuwa na matatizo mengi. Soma pamoja na mimi kitabu cha Kutoka sura ya 13 nikianza aya ya 17 na 18. Hiyo ni kitabu cha Exodus 13 ama chapter 13 verse 17 mpaka 18. Inasema, ilikuwa alipokwisha kuwaacha watu hawa waende zao, Mungu hakuwaongoza katika nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema wasija wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Hiyo ni 17. Kwa hivyo Mungu aliamua aonyeshe Musa na wana wa Israeli wapite njia ya mbali kusudi wasipatane na vita wakafa matumaini. Kwa hivyo safari ikaanza, safari ambayo ilikuwa inaenda kwa umbali sana. Mstari wa 18 Kutoka 13:18. Lakini Mungu akawazungusha hawa watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli waka Misri hali hawa watu wakatoka wamejipanga. Mungu akamtia Farao moyo mgumu awafuatilie baada ya wana wa Israeli kutoka. Ai, mbona watu wametuteka nyara? Kwa nini tuliwaacha? Nani watatujengea matofali? Nani watatujengea manyumba ya kifalme? Tutafanya nini? Twende tuwafuatilie. Farao akaandaa jeshi lake na magari ya farasi 600 ambayo iko na majeshi juu yake na silaha kalikali, wakawafuatia. Kutoka 14 aya yake ni ya 5 mpaka 9. Je, mwisho wa safari ya wana Israeli ilikuwa aje? Ndio wamepata changamoto, wametoka, lakini majeshi ya Misri na Farao wamewafuatia. Nini kilitukia? Unaposoma kitabu cha Kutoka sura yake ya 14, tutasoma pamoja nawe aya ya 12. Exodus chapter 14 verses 10 to 12. Aya ya 10 inasema, hata Farao wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Hujafika mwisho wa safari. Kwamba tumeenda, wakawa najua kwamba kuna watu walikuwa na furahi, kuna watu walikuwa wanacheka, kuna watu walikuwa na maazimio tofauti tofauti, tumaini tofauti tofauti ya nchi iliyojaa asali, maziwa na asali, nchi nzuri ya Kanaani. Lakini punde tu walipoinua macho, walipotazama nyuma, adui anawafuatilia kwa kazi. Na ninaposema ya kwamba adui anawafuatilia, hajaona kwamba ni majeshi ya watu kama 10 hivi, ameona ni magari ya farasi 600. Kwa hivyo ilikuwa imefunikwa na giza tupu, ni vumbi inakuja, majeshi yanakuja, Farao anakuja na mbio sana. Wakajua safari yetu imefika mwisho. Mstari wa 11, Kutoka 14 mstari wa 11 inasema, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huku ili tufe jangwani? Mbona umetutenda hivi hata kututoa katika nchi ya Misri? Mstari wa 12, neno hilo silo tulikuambia huko Misri tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Ni maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Naongea na wewe mtumishi unayenitazama. Unapoangalia shida zinapokukabili, wakati mwingine unafikiria hata kurudi nyuma. Wakati mwingine unasema hata ni heri wakati nilikuwa sijaokoka ningeenda kwa mganga. Wakati mwingine unasema hata mimi nimeolewa, nimekaa kwa nyumba, matatizo yamekuwa mengi. Ninapoangalia nyuma ninaona tishio, ninaona hata nyumba inasambaratika. Heri hata nihame, ni divorce, nirudi kwetu. Kuna tumaini, hujafika mwisho wa safari. Unapoangalia kwamba changamoto zimekufikia, umekata tamaa mpaka unasema aidhuru hata nisingezaliwa, hata heri nikate maisha haya mimi nife. Usikate uamuzi huo, bado kuna tumaini. Wana wa Israeli walikuwa wamefika ukingo wa mto, Mbele yao ni maji, kando yao ni milima, hawawezi kupenya. Nyuma yao majeshi yanakuja kwa kasi. Wakaanza kumlilia ya kwanza Mungu, ya pili wakamlilia Musa, na wakaona matumaini yao, mpaka wanalia na regrets, wanalia na lawama. Musa, si ni tulikuambia ni heri tungebaki Misri, angalia tunakufa. Kifo kinapokukutishia usifikirie umefika mwisho wa safari. Ngoja usikie haya hii 14 aya yake ya 13 na 14, pana matumaini. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu. Kabla sijaendelea na aya hiyo, nataka tu hiyo ingie katika mawazo yako. Tafakari hili ama imagine, majeshi yanakufuatia tena kwa kasi yako na silaha, na huenda kuna watu ambao wana familia zao zote hapo, wanaona yani ninakufa hivi na jina langu linasahaulika, yani unaona ninamalizika leo hivi kabisa. Unapata watu wanakufanya chochote. Unapoangalia mtu amefika mwisho, especially katika ugonjwa, hata leo akiambia kwamba kula nyasi upone, mtu atadhubutu kula nyasi. Watu watadhubutu kufanya lolote ilhali tu kuokoa maisha yao. Kuna mtu ataachana na mali yake yote, kuna mtu hata atapatiana mume wake auawe kusudi aishi. Kuna mtu hata atapatiana mke wake afanyiwe dhambi kusudi tu aweze kuishi. Wakati kifo kinakutishia inakuwa cha ajabu, lakini kifo kinapokutishia kisha mtu unayemtumainia, labda mchungaji wako, labda baba yako, labda mtumishi mwenzangu, akikwambia simama tu, imagine usimame unapoona kifo. Aya hiyo inaweza kuwa. Musa anasema hivi, Musa akawaambia watu, msiogope, simama tu. Tusimame, hatari hiyo, mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, maana hao wa Misri mnaowaona leo hii hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Wakati mwingine unapopita changamoto, waambie nyamaza, ngojea uone Mungu akupiganie. Haikui jambo rahisi. Kwa hivyo tusije tukalaumu wana Israeli tukasema kwani mbona wakungoja, mbona wanalalamika? Hata wewe hivi umepatikana na janga, korona imekutishia, unaenda quarantine, unapata ya kwamba sasa tukipatikana wote tutafanya nini? Mwisho wa safari haujafika. Simama uone mkono wa Bwana. Huenda hata unayenitazama sasa hivi uko labda hospitalini, huenda hata labda umeshikwa na ugonjwa wa saratani, umeshikwa na kansa na ukaambiwa hakuna tiba. Ngoja nikwambie, simama uone wokovu wa Bwana ambao mkono wake haujawahi pungua hata siku moja. Mkono wa Bwana ulionyoshwa, uliookoa na Israeli na ukawaangamiza wa Misri, haujakoma kukuangalia. Wacha nisome pamoja nawe kitabu hicho cha Kutoka 14, niendelee 15 mpaka 16. Inasema hivi: Bwana akamwambia Musa. Ngoja kidogo, wacha nisisome, wacha nikupe taarifa hii. Hapo nyuma kidogo, mstari wa 14 na 13 na 14, Musa anawapa watu matumaini ya kwamba mnyamaze, msimame, muone wokovu wa Bwana. Kukaa inamaanisha ujenge tumaini, jenga imani mbele za Bwana katika jina la Bwana. Yaani ujenge hope, courage, faith yako ndani ya Bwana. Hiyo ni Musa anawaambia. Mungu naye sasa anajibu. Kama hicho Musa amesema ni ukweli, wacha Mungu adhibitishe. Mstari wa 15 tunasoma kitabu cha Kutoka 14 aya yake ya 15 sasa na 16. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli wapite katika bahari, katika nchi kavu. Bwana anapoongea hapa, anajibu tukio, anajibu kitendo, anajibu kwenda mbele. Wana wa Israeli waliona maji, nyuma yao wakaona majeshi, kando hawana mahali pa kuhepa, wakaanza kulia. Lakini Mungu akawaambia Musa, mwambie wana wa Israeli waende mbele. Unapofika mwisho wa safari yako, usiangalie imani, songa mbele. Wewe ambaye umekata Hiyo, katika ndoa hiyo ambayo umekaa kwa muda wa miaka 5, miaka 6, miaka 20 na miaka 30 ama 50. Usikate tamaa kwamba unarudi kwenu. Usiseme ya kwamba utamtalaki mke huyo. Naomba usikize hili. Songa mbele katika ndoa hiyo kwa imani. Wewe kijana ambaye unasema ya kwamba watu wengi wamenidisappoint, watu wengi wamenikatisha tamaa ya kwamba hata mambo ya kuoa na kuolewa sitaki tena, nitakaa hivi hivi. Songa mbele uoe na kuolewa. Bwana ana wazo kwako. Wakati mwingine unapoambiwa songa mbele unasema mimi sioni njia, nitapita wapi? Wana wa Israeli wangelalamika. Mungu akasema, wana wa Israeli, Musa, mbona unanililia? Wakati mwingine si wakati wa kulia. Unapoona tatizo, anza kukabili tatizo moja kwa moja, wacha kuhepa. Mradi tu ujue ya kwamba Bwana ndiye amesema. Anaposema songa mbele, usikate tamaa. Mungu hangelitenda miujiza yeyote mpaka wasonge mbele. Walipoamua kusonga mbele, Bwana akasema, Musa, nyosha kijiti, nyosha fimbo yako. Musa akanyosha, wale watu wakapita katika njia iliyo sahihi. Katika maisha yako hujafika mwisho, kwa sababu Bwana bado ako na usemi katika maisha yako. Huenda labda wewe mwenyewe na daktari na hata watu waliokuzunguka na marafiki, hata huenda familia yako, hata kazini kwako wamekunenea wakakwambia hiyo ndio mwisho yako, you are finished. Lakini mradi Bwana yuko katika kiti cha enzi na wewe umempatia maisha yako. Wacha nikupe taarifa. Wana wa Israeli waliokolewa kwa sababu walikuwa ndani ya Bwana. Wamisri waliangamia kwa sababu hawakuwa wanamwamini Mungu na walikuwa nje ya wokovu. Huenda unanisikiza na ukasema ya kwamba pia nami nimepata matumaini, lakini uko nje ya Bwana. Na kualika leo hii, njoo kwa Yesu Kristo, muamini yeye ili uingie katika familia ya Mungu. Mungu anapokulinda atakwambia mbele ya matatizo yako, songa mbele. Ndiposa napenda Daudi, baada ya kumfahamu huyu Mungu, akawa anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa akisema hivi, waandaa meza mbele ya watesi wangu. Daudi hajasema ya kwamba hakutakuwa na maadui, hakutakuwa changamoto, lakini katikati ya changamoto hizo, kwa sababu Bwana yu ndani yangu, Bwana yu pamoja nami, nami ataandaa meza mbele ya shida yako. Ataandaa karamu mbele ya shida yako. Naye nitazama. Ndugu yangu, dada yangu, kuna wakati Mungu amekutoa katika changamoto fulani, kama vile Mungu ametoa wana Israeli katika shida, lakini sasa wanaona kutolewa katika Misri hata haisaidii sasa, hata heri warudi Misri. Kuna changamoto nyingine, na umeleta maisha yako ukapanda ukapanda katika hatua, lakini unapoenda kufanikiwa, unapoenda kukua sasa kiroho, mpaka unataka kurudi nyuma. Safari yako haijafika mwisho. Kuna Mungu bado anayekupenda, kuna Mungu bado anayekujali, kuna tumaini katika neno la Bwana. Naomba kurejelea kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 15. Inasema hivi, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waende mbele. Na kuagiza ndugu yangu, dada yangu naye nitazama, katika jina la Yesu Kristo, enda mbele, go forward, usife matumaini. Hiyo ndio neno. Ni vizuri sana katika changamoto unayopitia, ni vizuri kujifundisha kusikia sauti ya Mungu. Zama katika neno la Bwana, mtafute Mungu usiku na mchana, omba, soma neno lake, jifundishe kusikia Mungu anapoongea. Kuna wakati anapokuambia songa mbele, akupeleke katika muujiza wako, lakini umestagnate, umesimama pale kwa sababu umeanza kufikiria kurudi nyuma, ukifikiria kwamba mwisho wa safari yako umefika. Kuna wale ambao labda wamekuwa wakitarajia kupata kazi nzuri, kupata biashara nzuri, kupata mchumba mzuri, kupata familia na ama kupata watoto wazuri, na wamekufa matumaini mpaka wanataka kwenda katika ushirikina, katika waganga, katika wachawi. Naomba nikuambie jambo hili, bado Mungu yuko usukani.
Tegemee, enenda mbele uone wokovu katika Bwana. Jifundishe kusikia sauti ya Bwana. Ninapomalizia, unaweza kudhani ya kwamba umefika mwisho. Unaweza kudhani ya kwamba utaangamia na ugonjwa ambao unatishia nyuma yako, unatishiwa hata na familia yako kufukuzwa pale nyumbani. Naomba nikupe tumaini hii. Bwana anasema, nirudieni nami na siku hii ya leo na utaona wokovu Bwana. Wewe ambaye unadhani hakuna matumaini, Mungu anatumaini juu yako siku hii ya leo ya kwamba safari haijafika mwisho. In fact, leo hii unaanza kuvuka mto Yordani na kuanza mwanzo mpya. Ninaomba niombe na wewe ambao unadhani ya kwamba umefika mwisho. Bwana afungue maji yako, tunyoshe fimbo juu ya maisha yako, njia ifunguke na Mungu aweze kukubariki. Kwa wale ambao ninaona prayer request pale kwa ajili ya ambao wanaomba familia zao zifunguke, wale ambao wanasema baba yake anataka kupona, kama vile nimewaona pale, ninataka tuombe pamoja. Wale ambao wameleta prayer request zenu kuanzia jana jioni mpaka sasa, tunaomba pamoja na nyinyi. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Baba kwa sababu hujatuacha. Mwisho Baba, tumefika katika ukingo ambao tunaona maji na tunaona adui anajaribu kutugofisha turudi nyuma. Baba, tunaomba yetu tunapokurudia Baba, kuwa Baba katikati yetu, tuvukishe ng'ambo katika matatizo haya, na Wamisri na matatizo tunayoyaona leo yakome, tusiyaone tena. Kwa ajili ya dada huyo anayeomba kwa ajili ya baba yake, ingilia kati. Kwa ajili ya ndugu huyo ambaye anaomba kwa ajili ya familia yake na dada huyo anayeomba kwa ajili ya familia yake, Mungu ingilia kati, na matatizo anayoyaona leo yakome milele, hawatayaona tena katika jina la Yesu Kristo. Kuna ndugu huyo ambaye anapata changamoto pale kazini, ndugu Mayo. Baba, naomba uingilie kati ukaweza kumpigania. Kuna wale ambao vijana wanaona changamoto ya kutafuta kazi. Kuna wale ambao wanaona changamoto ya wachumba. Baba, matatizo wanayopigania leo, wanapokuamini Yesu, unapoingia ndani yao sasa hivi, matatizo yao wanayoyaona wasiyaone tena milele. Hata nasi ambao tumesikiza neno hili, utubadilishe. Asante kwa kumponya huyu ambaye ametazama hali akiwa mgonjwa, ugonjwa wake umekwisha katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, pokea utukufu Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.